Mambo vipi Tanzania, hii ni Bugene TV tukikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam. Asubuhi hii tunakuletea uchambuzi wa habari za michezo kupitia magazeti mbalimbali yaliyotufikia asubuhi hii ya leo, ikiwa imesheheni habari mbalimbali za michezo. Kubwa kabisa mechi ambayo imeweza kumalizika siku ya jana katika uwanja wa Liti pale Singida, ambapo Yanga Sports Club waliweza kuibuka washindi kwa goli 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini kubwa kabisa katika magazeti ya leo yanaangazia mechi kubwa kabisa ya leo ambayo itachezwa katika uwanja wa Sokoine kule Mbeya mnamo saa 10 jioni kati ya Mbeya City na Simba Sports Club, ambapo Mbeya City wapo nyumbani na Simba Sports Club watakuwa ugenini. Usahau kusubscribe na kulike katika channel yetu ya Bugene TV ili wa kwanza kuweza kupata habari za michezo kila zinapoajili. Tukianza na gazeti la Mwana Sport wenyewe limekuangazia habari mbalimbali ikiwemo kubwa kabisa, Yanga yaweka rekodi 7 sasa waitaka ya Arsenal Jumamosi. Yanga yaweka rekodi 7 sasa waitaka ya Arsenal Jumamosi. Adebayo ajisogeza Simba apania kimataifa. Beki tuleteeni kama Feitoto. Hiyo ni habari kubwa kabisa katika habari hii ya Mwana Sport ikisema Adebayo ajisogeza Simba apania kimataifa, beki tuleteeni kama Feitoto. Ligi kuu ratiba leo Jumatano ni Singida vs KMC saa 8 kamili mchana kule Liti Singida. Hiyo ni habari kutoka katika gazeti la Mwana Sport, lakini habari nyingine inasema weka mkeka wako hapa. Jipatie nakala hiyo ya gazeti la Mwana Sport uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti ni Karl apewa mikoba rasmi Azam. Karl apewa mikoba rasmi Azam. Hiyo ni habari kutoka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Jipatie nakala gazeti hilo uweze kufaidika na habari zilizomo ndani katika gazeti hilo. Gazeti jingine ambalo na lenyewe limesheheni habari za michezo asubuhi ya leo ni Mwanahabari Michezo Jumatano Novemba 23, 2022. Yenyewe na habari kubwa kabisa inayosema Mtibwa Sugar yamtupia vilago kocha wa magoli kipa. Mtibwa Sugar yamtupia vilago kocha wa magoli kipa ni habari kubwa kabisa katika gazeti la Mwanahabari Michezo asubuhi hii ya leo. Mayele akaa kichwani wafungaji NBC. Mayele akaa kichwani wafungaji NBC afikisha magoli 8. Hiyo ni habari kubwa pia katika gazeti la Mwanahabari Michezo Jumatano ya leo. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Kombe la dunia la pamba moto, wadogo washangaza. Kombe la dunia la pamba moto, wadogo washangaza. Hiyo ni habari kutoka katika gazeti la Mwanahabari Michezo. Ni vyema ukajipatia nakala gazeti hilo ili uweze kufaidika na habari zilizomo ndani yake. Kwa upande wa gazeti la Machinga Sport lenyewe lina habari kubwa kabisa Jumatano ya leo Novemba 23, 2022 ikisema Mayele kama kazaliwa upya. Mayele kama kazaliwa upya, apiga mbili na kuirudisha Yanga kileleni. Mayele kama azaliwa upya, apiga mbili na kuirudisha Yanga kileleni. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti hili la Wamachinga Sport Jumatano ya leo. Lakini kuna habari kubwa inasema panga kupita na mastaa 6 Yanga. Panga kupita na mastaa 6 Yanga ni habari nyingine katika gazeti hili la Wamachinga Sport. Ronaldo, uhusiano wangu na Bruno Fernandes ni mzuri, hakuna shida. Ronaldo, uhusiano wangu na Bruno Fernandes ni mzuri, hakuna shida. Hilo ni gazeti la Machinga Sport likiwa na habari hizo. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Kwa upande wake gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo Michezo lenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema unbeaten ya Argentina yavunjwa Saudi Arabia yaiduaza. Unbeaten ya Argentina yavunjwa Saudi Arabia yaiduaza. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti la Raia Mwema Michezo. Jipatie uweze kusoma habari hiyo. Habari nyingine katika gazeti la Raia Mwema ni Yanga yaendeleza unbeaten yake. Yanga yaendeleza unbeaten yake, ikionyesha hapa wachezaji Mayele na Kisinda wakiwa wanashangilia ushindi huo wa siku ya jana dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo waliweza kuibuka washindi wa goli 2-0 katika uwanja wa Liti Singida. Hilo ni gazeti la Raia Mwema. Jipatie nakala ya gazeti hilo uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Gazeti jingine ni Habari Leo Michezo, lenyewe likiwa limesheheni habari nyingi za michezo asubuhi ya leo ya Jumatano, ikiwa na habari kubwa inayosema Yanga haizuiliki. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo Michezo, Yanga haizuiliki. Saudi Arabia yaiduaza Argentina. Saudi Arabia yaiduaza Argentina. Jipatie nakala ya gazeti hilo la Habari Leo Michezo uweze kupata Habari hiyo. Simba Mbeya City mechi ya kisasi. Simba Mbeya City mechi ya kisasi. Jipatie gazeti Habari Leo uweze kusoma habari hiyo katika gazeti hili. Mimi Maz ataja sifa za mwanaume anayetaka. Hili ni gazeti la Habari Leo likiwa limesheheni habari hizo. Jipatie nakala ya gazeti hili uweze kufaidika na habari zilizomo ndani yake. Hayo ni magazeti tuliyokusanyia asubuhi ya leo yakiwa na habari kem kem za michezo. Usisahau kusubscribe na kulike Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari za michezo kila zinapoajiri. Kubwa kabisa ni mechi ya leo ya Mbeya City na Simba Sports Club, lakini habari kubwa nyingine pia katika magazeti haya leo ni ushindi wa Yanga jana na kuifikisha kileleni kuwa na pointi 29, kubaki kileleni kwa kuweza kuishinda Dodoma Jiji kwa goli 2-0. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ya Bugene TV kwa habari nyingi za michezo. Asante.